Risala kwa Mhashamu Baba Askofu Msaidizi Wilbrod Henry Kibozi wakati wa ziara ya kichungaji Parokia Mtakatifu Yohane Mtume tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 2026. Mhashamu Baba Askofu Msaidizi wa Jimbo Kuu la Dodoma, Baba Wilbrod Henry Kibozi, waheshimiwa mapadri, waheshimiwa watawa, wabunge, viongozi, kamati tendaji ya jimbo, dekania na parokia, wageni waalikwa wote na wapendwa waamini wote, tumsifu Yesu Kristo. Awali ya yote tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia siku ya leo, lakini pia kumpongeza na salamu nyingi baba yetu Askofu Msaidizi kuweza kufika hapa kwa mara ya kwanza parokiani kwetu na kusali na kutoa sakramenti ya kipaimara kwa vijana wetu 56. Parokia Mtakatifu Mtume leo inatimiza miaka 8 tangu ilipozimikwa rasmi kuwa parokia tarehe 28 mwezi wa 11 mwaka 2018 kutoka parokia ya Mtakatifu Johni na Mhashamu Baba Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya. Tunawashukuru mapadri wetu wanaotuongoza vizuri katika utume pamoja na wanaparokia kwa ushirikiano mkubwa tulionao katika shughuli zote za kuendeleza parokia yetu. Mhashamu Baba Askofu Msaidizi, Parokia Mtakatifu Yohani Mtume ina mapadri watatu, paroko na paroko msaidizi. Padri mmoja ni wa shirika la Mtakatifu Agustino ambaye anahudumu kiroho na kutuhudumia wanaparokia Mtakatifu Yohani Mtume. Tuna makatekista wanne, makatekista wawili wanahudumu hapa parokiani, katekista mmoja kigango cha TANESCO na katekista mwingine anahudumu kigango tarajiwa cha Bikira Maria Mpalizwa Mbinguni. Kigango cha TANESCO kina jumuiya 10 na waumini takribani 550. Kigango tarajiwa cha Bikira Maria Mpalizwa Mbinguni kina jumuiya 7 na waumini wapatao 400 ambao kinajumuisha wakazi wa Itega, Kinyambwa Extension, Michese Kitalu ZF, Michese Kitalu ZE na maeneo mengine ya jirani. Hapa parokiani zinasali jumuiya 22 na kufanya jumla kuwa jumuiya 39. Mhashamu Baba Askofu Msaidizi, katika kuadhimisha kwamba parokia inakuwa kiroho, vijana 56 wamepokea sakramenti ya kipaimara, ambapo 6 kati yao ni wanachuo wanaosoma katika chuo kikuu cha St. John. Tunawapongeza makatekista wetu katika kujitoa kwao kuandaa vijana hadi leo wanapopokea sakramenti ya kipaimara. Mhashamu Baba Askofu Msaidizi, tangu izinduliwe rasmi parokia hii tarehe 28 mwezi wa 11 mwaka 2028 hadi leo tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 2026, Parokia Mtakatifu Yohani Mtume kwa msaada wa Mwenyezi Mungu ndani ya miaka 8 tumefanikiwa kutekeleza mambo mbalimbali kama ifuatavyo. Namba 1, katika kukua kiimani mwaka 2025 masakramenti yafuatayo yalitolewa. Moja ya Kirumi, ubatizo walipata waumini 154. Mbili ya Kirumi, Ekaristi Takatifu walipata waumini 62. Tatu ya Kirumi, kipaimara walipata waumini 139. Nne ya Kirumi, ndoa zilifungwa pea 12.
5 ya Kirumi, wakatekumeni waliopokea sakramenti walikuwa 33. Hii ni kwa mwaka 2025. Namba 2, kujenga uzio wa kanisa. 3, ujenzi wa kanisa ambako tupo kwenye hatua ya umaliziaji kwa hapa parokiani. Namba 4, ongezeko la idadi ya waumini 795 kutoka waumini 5309 kwa mwaka 2024 hadi kufikia waumini 6104 kwa mwaka 2025. Namba 5, kufanyika kwa semina ya uhamasishaji parokiani, vigangoni, jumuiani pamoja na vyama vya kitume kuhusu utoaji wa fungu la kumi, katekesi na uongozi. Namba 6, ununuzi wa shamba ekari 5.5 maeneo ya Zinje. Namba 7, tumeanza ujenzi wa kanisa la kigango cha TANESCO ambapo limefikia hatua ya kuezeka. Namba 8, kuanzishwa kwa kigango tarajiwa cha Bikira Maria Mpalizwa Mbinguni chenye idadi ya waumini takribani 400. Namba 9, kufanikiwa kuanza kuzaa parokia ya Mtakatifu Francisco Xaveri Michese ambako ilizinduliwa rasmi tarehe 14 mwezi wa 12 mwaka 2025. Namba 10, tumepata tunda la kwanza la parokia Padri Joseph Ibrahimu. 11, tumepata tunda la kwanza la mtawa wa kike wa shirika la Umasista wa Misericordian Sister Anastasia Bukula ambaye aliweka nadhiri tarehe 15 mwezi wa kwanza mwaka 2026. 12, ujenzi wa jengo la ofisi ya parokia na madarasa ya katekesi ambalo limegharamia au limegharimu milioni 67 za Kitanzania, ikiwa ni majitoleo ya waumini wa parokia Mtakatifu Yohani Mtume kutokana na uhitaji wa ofisi na madarasa ya kufundishia watoto katekesi. Mnamo tarehe 19 mwezi wa kwanza mwaka 2025, Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya alibariki na kuweka jiwe la msingi, na leo tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 26 tumelibariki na kulizindua rasmi jengo hilo ili tuweze kuanza kazi. Jengo hili lilianza kujengwa tangu mwezi Septemba mwaka 2024. Changamoto: ushiriki hafifu wa waumini kusali jumuiya na kutimiza wajibu wao katika majitoleo mbalimbali hapa kanisani. Matarajio: tunatarajia kumalizia ujenzi wa kanisa katika kigango cha TANESCO, ukamilishwaji wa ujenzi wa kanisa la parokia kwa 5% iliyobaki, kukamilisha malipo ya kiwanja cha kujenga kigango tarajiwa cha Bikira Maria Mpalizwa Mbinguni chenye ukubwa wa mita za mraba takribani 8,000, kulipia kiwanja cha kujenga shule kilichopo kigango tarajiwa cha Bikira Maria Mpalizwa Mbinguni chenye ukubwa wa mita za mraba 19,500, kiwanja namba 375 kilichopo Kitalu ZE Michese. Mhashamu Baba Askofu Msaidizi. Mwisho wa risala hii tunakushukuru tena wewe mwenyewe kwa kutenga siku hii ya leo kuja kuadhimisha misa takatifu na kutoa sakramenti ya kipaimara kwa vijana 56. Aidha, tunawapongeza vijana kuwa askari hodari wa Yesu Kristu katika ulimwengu huu wa leo wa utandawazi. Wanaparokia wa Mtakatifu Yohani Mtume tunasema.
Sema asante sana na Mwenyezi Mungu akubariki. Imeandaliwa na kamati.